إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
يا صباح الخير يا خير الصباح، يا صباح الخير يا خير الصباح،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Asubuhi Njema.
يا صباح الأمنيات المورقات،
Leo tukizungumzia mada inayosema ma a'dhamu hadha din, ni utukufu na ubora wa aina gani ulionayo dini hii. Pale inapokuwa kipande cha tende, shiqqu tamra yub'iduna anin nar, kipande cha tende kinatutenga mbali. Sadaka ndogo unayoitoa kiasi ya kipande cha tende inakutenga mbali na moto. Lakini pia hiyo sadaka, wa sadaqatun tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka yoyote ile utakayoitoa kwa ajili ya Allah inazima hasira za Allah. Wa kalimatani, na kalima mbili, maneno mawili, tuthqilu mizana a'malina, inafanya mizani ya amali yetu iwe mzito ya kheri, kama alivyobainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman, kalima mbili zilio nyepesi kwenye ulimi, rahisi kuizungumza kalima hizo, lakini nzito katika mizani ya mu'min. Kalima hizo zinampendeza zaidi Ar-Rahman, mwingi wa rehema, Allah tabarak wa taala. Si nyingine ni pale unaposema subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Kwa hivyo dini hii katika ubora wake ni kwamba imejalia kwa maneno haya mawili mizani yako itakuwa na uzito wa amali njema. Wa wudhu yuzilu min jawarihina alkhataya, lakini ubora wa dini hii imejalia ule udhu wako, kujitaharisha kwako kwa ajili ya swala, basi kila kiungo kinapopata maji ndiyo kinaondosha dhambi zilizofanyika katika maisha yako, zinaondoshwa na maji ya udhu. Wa hasana tatalaafu liasharati adhaf, na jema moja unalolifanya Allah hulilipia mara 10 na nyongeza zaidi ya hapo. Huu ndio uzuri wa dini hii. Basi falimadha ya'taqidu al-ba'du anna al-jannata ba'idatu al-manal, ni kwa nini baadhi yetu tukate tamaa na turudi nyuma tukihisi kwamba kuipata pepo ni tabu, pepo iko mbali nasi, na hali kwa mambo madogo haya tuliyoyataja ni sababu ya wewe kuipata pepo. Fanya bidii, tengeneza ikhlasi yako ili tuipate janna yake Allah tabarak wa taala. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ahli aljinan, Allah atujalie sisi na nyinyi ni katika watu wa peponi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
يا صباح الأمنيات المورقات، يا عصافيرا تزف الزقزقات.